Hongera kwanza ndugu yangu.
Kwanza asanteni. Saizi muona watu wamefika wanaangalia mpira kwenye rooftop juu huku. Saizi ni muda wa kuangalia mpira. Baada ya kuangalia mpira ndio tutashuka chini, birthday itaanza. Na tutampokea hapa Rais King Kiba, lakini tutampokea na Konde. Kila mtu atakuja kwa muda wake. Leo hii lazima awepo.
Kumbe King leo yupo. Last time Harmonize alikuja, King hakuweza.
Yes. Safari hii inshallah bidne baada ya mpira kuisha, yupo sehemu anaangalia mpira. Kisha mpira na vijana hapa nikamwambia kwanza angalieni mpira juu, wengine wanakula shisha, kila mtu anaenjoy maisha yake. Baada ya hapo sasa tunashuka chini kwenye royal birthday.
Mara nyingi kwenye birthday party za watu wako wa karibu nimeona umekuwa mtu wa mbele sana kuwapa zawadi na kufanya vitu vya tofauti. Mbali na watu kuhudhuria leo kwenye birthday yako, kuna vitu unaviwishi labda kwa King, Harmonize na baadhi ya watu wako kwamba da kuna majambo yanaweza kafanyika kama surprise leo. Tofauti na
Kwa of course mfano kama rais hapa leo akija, najua lolote anaweza akazungumza, hata swala la mshahara lipandishwe. Unajua tena Alikiba hawezi kuliacha hivi hivi, anaweza kaamuru mshahara uongezwe mara mbili. Lakini pia kwa Tembo unamjua sasa hivi yuko vizuri na mpenzi wake Kajala, kwa hiyo huenda akasema ndugu yangu, sasa kutokana na tunauanza mwaka, ada ya watoto niachie mimi. Kwa hiyo wanakuja sasa, sijajua maamuzi ya mwanaume, mimi sio mke mwanamke wangu. Kwa hiyo unaweza wakaamua hapa maamuzi mazito, kwangu ikawa faraja ndugu yangu.
Kumbe swala la Kajala bado lipo.
Ah, sasa nyinyi mnauliza taarabu Pemba tena ndugu yangu. Swala la Kajala ni compulsory 22 chini ya 7 au 3.14.
Hatari.
Liko wazi hilo. Unauliza
Maana jambo ulifanya pale watu walisema sana, wakasema wanajipendekeza, wanapenda
watu sio wajipendekeze. Kajala anampenda Harmonize nyie. Kajala anampenda Harmonize. Kajala anampenda Harmonize roho yake.
vibaya sana.
Nakwambia kwa nini wafiche? Wale wanaficha ficha tu iko siku, lakini na nyinyi mkiingia kwenye mapenzi msiingie na watu wa Bongo Movie. Sio leo nawatambulisheni mnajua kuimba mnaanza kuingia mapenzi na watu wa Bongo Movie. Hasa wewe unazama sana DM kwa mademu.
Watu wa Bongo Movie hawafai.
Huyu sasa anazama kwa Wema. Wewe Wema utampa hela wewe yuko na Ozu. Kaandika DM Wema kanishtakia bwana msanii wako ameanza mapema. Futa DM ulimwandikia Wema.
Sawa sawa.
Huyu anaimba lakini anapenda wanawake. Punguza.
Punguze.
Wewe utakumbana na Ozu. Wewe unamjua Ozu wewe?
Unashauri asiingie Bongo Movie, lakini Harmonize anarudiana na Kajala unafurahia pia.
Yes. Sasa umeona sasa Kajala alivyomsumbua Harmonize.
Kwa nini?
Umeona alivyomsumbua?
Unamsumbua
Kwa atafute wanawake ambao sio mastaa. Tafuteni wanawake ambao sio mastaa ili muweze kutoka kimaisha. Acheni kukimbilia wanawake mastaa. Nyinyi mnaimba, endeleeni kuimba. Fanyeni muziki, tafuta mwanamke wako kwenu wapi mkoani?
Tanga, Tanga nyumbani.
Rudi tafuta mwanamke wa Tanga wa kawaida sio star, kwa hiyo mwanamke wako. Achana na watu wa Bongo Movie. Huyu bwana anani bora mwenzio katulia. Huyu katulia, huyu maana huyu ana mwanamke wake katoka naye Mburahati ni wa kawaida. Huyu anazama, kazama kwa Hamisa, kazama kwa Wema.
DM sana.
DM sana, acha watakuja kukuumbua wale.
Hela bado hajapata.
Hela yenyewe una, ndio kwanza una milioni 18 yangu.
DC kutoka sasa bwana DC, leo tupo kwenye birthday, royal birthday bwana. Watu wengi wanasemaga kwenye birthday kuna yale mtu ambao unapenda kujifanyia wewe mwenyewe. Ushajenga jumba la bilioni bwana, magari unamiliki, kitu ambacho uliwish pengine ujifanyie, pengine utakifanya au umeshakitimiza kwenye
Birthday inayofuata sitasherehekea hapa. Nitasherehekea kwenye apartment zangu za biashara na nitawaita za kwangu binafsi.
za kwako binafsi.
Yes. Birthday inayofuata tutasherehekea hapa hapa, itabaki nyumba ya familia. Nitasherehekea kwenye nyumba zangu za biashara. Na nipo kwenye process, nipo nazijenga. Mimi wasionyeshi kitu.
Zipo nyingi eh?
Yes, zipo tatu sehemu moja. Ni BNB, mnaita nini? BNB eh? Sijui BNB eti Ray. Zile nyumba za kupanga zina kila kitu ndani zinaitwa BNB eh? BNB. Kwa zinakuwa full furniture na kwenda China kufuata furniture, mapazia, mtu anakuja na nguo zake tu.
Tayari mtu anakuja na nguo zake tu.
Na watu wa kwanza hawa wenyewe nitawaweka mule.
Hatari.
Watulie apartment moja na wapa.
Kumbe umewajibu watu bwana. Jana niliona comment ya mtu anasema, ah, huyu ana kazi ya kushuka mbugani kwenye gari, wenzake wana beti kamari wanapata milioni 100.
Sasa mimi hela laana siwezi kuikubali. Huwezi kujenga na hela laana. Nenda kapita vibadini vya Kikristo na Kiislamu. Nitafute mtu alofanikiwa kwa kutumia hela ya kamari. Lakini mtafute mtu alofanikiwa kwa kutoa fungu la kumi. Marehemu Reginald Mengi amefanikiwa kwa kutoa fungu la kumi na kuwalisha maskini. Mliona watu walemavu walikuwa wanawalisha. Marehemu Ruge Mutahaba amefanikiwa kwa kutoa fungu la kumi. Umeona wasanii waliowashika na waliofanikiwa. Huwezi kufanikiwa kwa hela ya kamari, huwezi kufanikiwa na hela ya laana, utafanikiwa kwa hela ya kutoa fungu la kumi tu. Hela yote nyingine haina mwisho mzuri.
Tena mwisho mwisho.
Utatulia nao miezi 6, mwaka mmoja, mwaka wa pili. Wewe unasema kuna watu wanasema nyumba zao zimeungua, nyumba imeanguka. Unafikiri tatizo ni nini? Ni hela ya laana.
Alipataje?
Hela yako uliipataje? Mimi siwezi kupata hela ya kamari nikajengea nyumba. Huwezi kufanikiwa, nyumba itaanguka. Wamekaa watu 100 hapa juu na maji hapo. Umeona nyumba imetingishika? Hii nyumba ya halali ya koo hapa.
Umepoa hii biashara ndio huwezi kufanikiwa kwa hela ya kamari hata siku moja. Hata nyinyi na Hussein wafanya biashara, tafuteni tajiri ambaye amefanikiwa kwa hela ya kamari, hata mmoja hamna. Donald Trump mwaka 1962 aliingia rasmi katika ulingo wa kuwa tajiri ambaye anawekeza katika kamari na anasa. Alianguka kifo kibaya, akaacha akaingia kwenye uwekezaji wa biashara. Sasa hivi huyu Donald Trump ni tajiri na sasa hivi rais wa Marekani. Mark Zuckerberg yule tajiri ambaye anamiliki mitandao yetu ya kijamii, mara ya kwanza alikuwa anafanya biashara ya uasherati, alianguka kaangukia pua, akaamua kurudi shule, kasoma, katoa fungu la 10, ameanzisha mtandao wa kijamii na muingizia hela. Hakuna aliyofanikiwa. Nipe mfano wa mtu aliyofanikiwa kamari, unamjua yeye?
Unapata hela, unapataje pataje?
Mtafute alofanikiwa, ni swala la muda tu, ni kama mtu anapanda baskeli ya miti, wewe relax taratibu, hafiki mbali, mburati mbali.
Sasa bwana DC, hayo uliyoyaongea nimeona ni bora nikuulize ili kwa sababu limetokea wakati tukiwa hapa, ujumbe ambao ameuandika dada yetu Wolper kuhusu kile kinachoendelea na mume na aliyekuwa mume wake Rich Mitindo, naye akaweka statement wazi kwamba hayupo tena kwenye mahusiano na Rich Mitindo na swala lipo mahakamani kwa ajili ya kuvunja.
Ngoja nikwambie, Wolper na Rich Mitindo hawawezi kuoana, hawawezi kuachana.
Hawezi kuachana.
Wanatengeneza upepo na nyinyi wafuatilie, walikuwa wamepoa, mafuta hayauziki, wakaona tupitie njia gani mafuta yauzike. Mafuta. Wolper anampenda Rich, Rich maisha yake bila Wolper hakuna maisha.
Kumbe ndoa haijavunjika.
Wale ni wanawachezea tu akili zenu nyinyi, wanawavuruga. Wameshazaa watoto wangapi? Wawili sijui. Wameshazaa watoto wawili, kuna kuachana hapo. Yule Wolper ni uzee jioni na Rich kashakuwa Mario akaya lelewe na Wolper. Wala hawawezi kuachana wala hawatakuja kuachana. Wanawachezea shere nyie. Wolper mafuta hayauziki. Kafanya tangazo, kila akifanya matangazo mafuta hayauziki. Kasema njia moja hapo ya kurudisha mafuta ni kusema nimegombana na mpenzi wangu. Wewe Rich Mitindo anaweza kumwacha Wolper? Alafu Wolper anaweza kumwacha Rich Mitindo jumba lile.
Wanachezesha kumbe.
Kwa sababu Rich anaweza akasema nyumba hii ya watoto, Wolper ataenda wapi? Rich akasema nyumba ya watoto wote tutoke. Ataenda mwenzake anaenda kuishi China. Yeye anaenda kuishi wapi? Arudi Mburati, ataweza kuishi maisha ya Mburati. Bati bila signboard hivi.
Kumbe wanatuchezesha.
Anawachezeni shere. Wolper hawezi kumwacha Rich Mitindo, anampigia magoti na anamwombea dua kila siku.
Amesema swala lipo mahakamani kwa
Anazingua mahakama ipi? Aseme mahakama ipi? Mimi ni mtu wa makesi kesi, mnanijua. Aseme mahakama ipi nikaipekua. Mnanijua mimi kwenye mambo ya makesi kesi. Aseme mahakama ipi mimi nikaipekue. Wewe unafanya nyinyi mnafanya mchezo nini? Waache watulie wazikane, washazaa watoto, wafe, washaanza kufanana. Wolper ataenda wapi jioni? Nani kamwacha Wolper?
hawawezi wale.
Hawezi kuachana.
Maana nikajiuliza wale tayari wana familia, wana watoto DC, kama wewe umeshaoa, una familia jioni.
Sio familia jioni. Wolper jioni ataenda wapi? Wewe vipi? Amng'ang'anie Rich Mitindo ndo wa kufanana naye. Mungu amesema huyu ndo wa kufanana naye na ndo kafanana na Rich Mitindo, wafe wazikane. Full stop.